Lakini mdogo wako Harmonize ameachia ngoma na rapa kutoka Marekani ambaye anaitwa Bobby Shmurda nadhani na Bobby Shmurda. Mambo ni mazito bwana. Harmonize kaenda mbele kidogo, anasema kwamba lengo lake ni kutanua mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa upande wake anajitanua kiinternational zaidi. Hii imekaaje kwako?
Kwa hiyo mimi naweza kusema hizo ni movement. Ni movement na revolution kwenye mziki kama hivyo. Zote ni katika kupambania kombe au vipi bwana. Kwa hiyo kama Harmonize amefanya hivyo sio mbaya, ni kitu kizuri sana. Mimi nampa props, na wasanii wengine pia wafikirie kutafuta wasanii wengine hivyo hivyo wakubwa, umeona, kuimba nao. Na sisi wenyewe vile vile Wakongo tunatamani vile tunatafakari jinsi gani tutapata matobo kama hayo tuweze kupiga kazi na wasanii wa juu zaidi ili tuweze kuzipeleka kazi ziende mbele zaidi. Kwa sababu sasa hivi tunachofikiria watu wanafikiria sana kwenda international. Umeona kuna channel ambazo zinacheza mziki sasa hivi ambazo mziki wako ukipigwa unaonekana sehemu kubwa sana Afrika. Afrika tunaona kama hivyo, kama unavyoona kwenye digital mziki YouTube nini wa hizo digital platform mziki unasikika mbali. Kwa hiyo kama ukipata platform kama hivyo au ukipata nafasi kama hivyo ya kufanya na msanii ambaye pia naye ana nini fan base kubwa, basi unaweza ukakuta unasogea. Kwa hiyo unafanya kitu kikubwa na kinaleta impact, kwa sababu mziki siku zote is a source of language. Yani mziki haujalishi lugha, haujalishi nini, ni mziki tu. Unapopiga kitu kizuri kinaweza kikashine sehemu yoyote, nchi yoyote, na watu wakakubali na wakatangaza nchi yako kimataifa kabisa zaidi. Yeah.
Ni hatua kubwa hii kwa Harmonize.
Ni hatua kubwa naweza kusema. Yeah.
Wengi hawakutarajia hapa alipofika Harmonize. Unadhani mambo gani ambayo yanampeleka kimataifa zaidi Harmonize kufika level kama hizi?
Ndio hivyo, kila kitu mtu upambanaji wake. Ya upambanaji wake, na vile vile mziki, ukifanya mziki mzuri unafika mbali, washabiki wanamsupport, ana support, anapata support ya watu. Yeah.
Kwa hiyo bila support huwezi kwenda mbele.
Hata tutoka vipi bila support? Wewe unafanya tu mwenyewe, hamna mtu anayekusupport, unafanya nini sasa? Unajisumbua bure.
Na juzi niliona Rick Ross alimtaja Harmonize, akasema kwamba Harmonize from Tanzania. Wengi wakasema da, kumbe Rick Ross anamfahamu Harmonize.
Ni kweli. Kwa sababu anamfahamu, ni msanii mkubwa Harmonize naye, kwa sababu kama ameweza kufanya kazi na Diamond, sasa atashindwa vipi kumfahamu Harmonize? Na kati Harmonize ni msanii ambaye naye alipo karibu na Diamond, ukiangalia wana relate vitu vyao. Yeah, kwa hiyo ni rahisi kumfahamu.
Unapokuwa unafanya collab na wasanii kutoka huko mbele, ndio njia pekee ya wewe labda kuja kupata tuzo kubwa huko kama BET, Grammy na matuzo mengine, ama kujitengenezea connection kubwa huko mbele?
Sidhani. Inaweza kasaidia ndio, kwa sababu kujulikana, lakini mziki, na kama nilivyosema, mziki mzuri, hata ukiimba na msanii mkubwa lakini nyimbo kama mbaya utapata Grammy ya vipi sasa? Nyimbo yenyewe haieleweki. Ndio umeimba na msanii mkubwa, lakini nyimbo yenyewe sasa sio nzuri. Utapata vipi Grammy? Umeona? Kwa hiyo kinachotakiwa ni ucreative, ni ubunifu, ufanye kitu kizuri. Hata msanii mkubwa unapokutana naye ufanye naye kitu kizuri, sio alimradi tu tumefanya na msanii mkubwa eti kwamba ndio nitafuata Grammy. Umeona? Hicho ni kitu ambacho kwa wakati mwingine wasanii tunakuwa tunajidanganya. Yaani mtu anafikiria tu kwamba mimi yani nataka tu ile jina nimefanya na fulani. Lakini hiyo haiwezi kusaidia kwamba eti wewe kukusogeza kihivyo. Watu watakujua, lakini watakujua kwa ubaya tu. Jimbo lako baya. Yaani wanakujua lakini jimbo lenyewe baya. Lakini sasa ukifanya kitu kizuri unaweza ukajikuta unafika sehemu bila hata kufanya na hata huyo msanii. Hata huyo msanii ndo akakutafuta yeye kutaka kufanya kazi na wewe kutokana na ubunifu wako ulioweza kufanya. Kwa hiyo mimi naona wasanii wangewekeza sana kwenye ubunifu kuliko kufikiria kwamba eti labda sijui nikifanya na fulani ndo nitakuwa labda nimetoboa.
Kumekuwa na tabia fulani hivi ambazo zinaendelea kwa baadhi ya watu wachache mtandaoni. Unakuta kama hivi Harmonize aliachia hiyo ngoma yake, lakini kuna watu ambao walijitokeza wakaponda kwamba huyo Bobby Shmurda huyo hajulikani, ni rapa mdogo tu ambaye Tanzania hajulikani. Wale watu ambao wanaponda hii collab ya Harmonize, labda wewe unaonaje watu wanapokuwa wanaponda ngoma ya msanii anavyojitahidi kufanya hivi na hivi?
Sasa hawa ni kama baba kama wafuatilii muziki. Unajua kuna mtu mwingine muziki hajui. Sema anajifanya anaujua tu muziki kwa sababu juzi tu kaanza kuangalia channel nini sijui, kaangalia TV kapata simu ya nini, simu mpya, sijui kajua YouTube, anajifanya naye muziki anafanyaje? Anaujua. Lakini muziki haujui kwa sababu amjui Bobby Shmurda. Oh, Bobby Shmurda ni msanii mkubwa sana Marekani. Ni msanii mkubwa Marekani kwa sababu ukiangalia nyimbo yake imeenda, yaani ukifuatilia tu nyimbo yake imeuza sana.
Kwanza ile ngoma ya, yani ngoma yake kubwa Bobby Shmurda ina views milioni 800. Hiyo ndo ngoma yake kubwa Bobby Shmurda.
Yeah. Lakini Bobby Shmurda ni msanii mkubwa Marekani na anaheshimika ni kwenye hip hop, kwenye tasnia ya hip hop. Kwenye tasnia ya hip hop Bobby Shmurda anaheshimika na magenge yao hayo ambao washakwenda majela nini nini, lakini kidogo ni gangster, unajua ni gangster lakini street na mkubali. Alafu Harmonize kama unavyojua ni mtu fulani anapenda sana mambo ya street boys. Umeona eh? Kwa hiyo anaona kama ile Bobby Shmurda nini, sababu Bobby Shmurda ni mwenyewe si Mnyamwezi yule. Alafu kama hivyo na Bobby Shmurda naye ni gang gang yani. Unajua yule gang gang yani, unajua. Lakini huwezi kusema ni underground. Sio underground.
Sema hajulikani, hata ukimleta kidimbwi huyo hajulikani. Alizungumza Dudu Baya juzi.
Wasomjua wa shamba, wasojua mziki ndio wamjui Bobby Shmurda. Yani asojua mziki ndio anaweza kusema amjui Bobby Shmurda. Lakini mimi Bobby Shmurda wanaojua nini Bobby Shmurda ni kitambo sana, sio mwaka huu au mwaka jana.
Ana ngoma na Nicki Minaj.
Ni msanii mkubwa, hasa kama Nicki Minaj anaweza kuimba na Bobby Shmurda. Sio Nicki Minaj tu, na ngoma na wasanii wengi wakubwa. Yani ni msanii mkubwa sana. Kama na nini mfuatilie tu kwenye nini zake. Yani Harmonize kuimba na Bobby Shmurda akupoteza. Hamna alichopoteza.
Neno moja kwa wanamuziki wa Bongo Flava Tanzania, ikiwa ndo kwanza tumeanza mwaka na tupo mwezi wa pili.
Waache kuimba mapiano, waache kuimba miziki ya kuiga.
Amapiano wafanyaje?
Miziki ya kuiga mapiano si manini hayo. Waachane nayo. Yani waache na miziki haya ambayo hayana impact kwa kifupi. Miziki tu ya kwanza mapiano zenyewe kila siku tu watu wenyewe watatuchoka. Umeona?
Wale wahusika wenyewe.
Sasa tunakuwa tunawakilisha nini? Tunawakilisha kitu gani? Kitu gani tunachokiwakilisha? Juzi wanacheza South Africa, kwa hiyo itapigwa ngoma za Watanzania pale, inapigwa ngoma pale, ngoma gani zinapigwa pale? Amapiano. Kwa hiyo pale ingecheza Taifa Stars inabidi ipigwe amapiano. Uongo.
Hadi pale ile Wasauzi juzi wakati wakiwa pale uwanjani.
Hata Taifa Stars ingecheza bidi ya mapiano, nikiingia kipigwa mapiano. Sababu sasa si nyimbo zetu si mapiano. Tutapiga nyimbo vipi Bongo Flava kati si nyimbo zetu. Kwa hiyo wasanii waache kuiga, kwanza copy and paste, kuimba manyimbo ambayo yani kufuata mziki ambao sio mziki, sio asili yetu. Umeona eh? Yani wawe wabunifu. Umeona? Kuacha kuchukua nyimbo za watu kuzirudia. Umeona eh? Watu mziki wanaujua, alafu mwisho wa siku mziki unakuwa uendi popote kwa sababu kuna copyrights na watu mbele wanasikiliza zile tunes, wanasikiliza chords. Kwa hiyo tufanye mziki professional, tufanye mziki kwa hata kwa yani producers mwenyewe atengeneze mziki ambao anajua kabisa huu mziki kweli unaweza kuwakilisha mziki wetu wa Kitanzania. Umeona eh? Msanii mwenyewe atengeneze mziki sio wa kibiashara tu, tuangalie kutangaza art yetu, sanaa yetu, na vile vile tukuze vipaji ambavyo vinakuja, kwa sababu kuna watoto wadogo nao wanakuwa, tunawatengenezea mazingira gani? Wanajua kwamba mziki kumbe ni hivyo eh. Kwa hiyo wenyewe watakuwa wanachukua nyimbo zao nje wanazibadilisha, ndio mziki wetu utakavyokuwa. Kwa hiyo wasanii tena ile art inakuwa inafanyaje? Inapotea, mtu anakaa hataki kuumiza kichwa. Umeona eh? Kwa hiyo mimi siwezi kuongea vitu vingi sana, lakini nadhani wasanii watakuwa wamenielewa.
Bwana, shukrani sana bro.
Nashukuru sana. Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.